Tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.
Foma Entertainment kupitia Ananias Edgar TV sasa inakuletea ofa kabambe ya kusikiliza na kutazama masimulizi ya tamthilia na operesheni za kivita na kijasusi zilizosimuliwa kwa ustadi wa hali ya juu. Kwa kupitia group la WhatsApp tuma neno niunge kwenda nambari 0757 88 63 70. Gharama yake ni shilingi 5,000 kwa mwezi. Nyote mnakaribishwa. Kwa kawaida miili yetu inapokumbana na hali isiyo ya kawaida huchoka au huhisi maumivu, kwa mfano ukikimbia muda mrefu au kutembea. Pia kuna viungo vya mwili ambavyo huwezi kuviinua kwa muda mrefu kama vile mikono na miguu. Tunaishi katika ulimwengu ambao tunalala na kuamka na hadithi za kushangaza zaidi. Umewahi kufikiri mtu anaweza kunyoosha mkono wake juu kwa miaka 38 bila kushusha? Sadhu Amoli Bharati alidai kuwa aliinua mkono wake juu kwa miaka 38 kwa minajili ya kujitolea kwa Mungu wake wa Kihindu Shiva. Siku moja Bharati aliacha kazi yake, mke na watoto watatu ili kufata ibada yake kwa Shiva. Inasemekana kwamba Sadhu aliishi maisha ya kawaida hadi mwaka 1970. Alifanya kazi na kupata mapato ya wastani. Mwaka 1973 aliamua kunyoosha mkono wake wa kulia kwa nyuzi 90 hewani. Vidole vyake vijishikiza kwenye kiganja cha mkono. Kucha zake zilikuwa ndefu zilizojikunja kunja misili ya nyuzi zilizochunwa kutoka kwenye mti. Mkono huo unaonekana kama kipande cha mbao na haukuweza kutumika tena hata alipotaka kuutumia. Miaka mitatu baadaye alihisi bado alikuwa ameunganishwa na anasa ya maisha ya kufa, na akaamua kuinua mkono wake na kuuweka juu ili kujiondoa kwenye anasa za maisha ya kufa. Siku moja aliamua kujitolea kwenye dini yake. Sadhu alitembea maeneo matakatifu nchini India na baada ya miaka kadhaa ya kutangatanga alifanya ahadi ya kuinua mkono wake. Na tangu wakati huo hakushusha mkono wake kwa miongo kadhaa. Pia alifanya hivyo kwa ajili ya miaka 40 ijayo na ilikuwa ni mwaka 1973. Wengine walidai kuwa alifanya hivyo kama ishara ya unyenyekevu na kukataa dhambi. Lakini pia kuna wale ambao walidai kwamba aliinua mkono wake kupinga vita vya ardhini. Kwa mkono alioinua Sadhu aliishi kwa miaka 40 tangu alipoinua mkono wake. Kwa muda huo wote mkono wake ulikuwa umekauka na kuwa kama fimbo isiyo na uhai. Anadai kwamba alipatwa na maumivu makubwa kwa muda mrefu, lakini mwishowe yalipungua, mkono alioinua haukuweza kutumika tena. Bharati aliyeheshimika katika jamii yake kwa kitendo hicho cha kiimani, aliongoza watu wengine kuinua mikono yao pia, ambapo baadhi yao waliinua kwa miaka 7, 13 na wengine mpaka miaka 25.
Bharati alifanya haya kwa sababu alitaka amani katika nchi yake ya India na dunia nzima. Usiache kusubscribe na kuweka maoni yako hapo chini. Mimi ni Roda Makama, asante.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.